Mtume Muhammad katika riwaya ya Bukhari na Muslim alisema tunkahul mar'atu li arba'in. Kaanza na habari, kisha ndo akaja kufunga na insha. Kaanza na taarifa. Kwa kawaida fatilieni, Mtume anasema, nyi fatilieni tu, Mtume anasema mtaona hawa wanawake wanaolewa kwa kuzingatia mambo gani? Anasema ukifuatilia utapata jibu. Kumbe wanawake wanaolewa kwa kuzingatia mambo mangapi? Limaliha, kwa sababu ana mzigo. Kuna watu wanaoa wanawake kwa sababu yule mwanamke ana nini? Ana mpunga, kawarira min fidda, ana fedha tu. Kwa hiyo kuna mtu anataka mseleleko. Kwa kawaida ndio hivyo Mtume anasema. Pili, wali hasabiha, mwingine anaolewa kwa sababu ya heshima na utukufu wa familia yake. Huyo mtoto wa mbunge huyo, nikipata pale mia nashinda kwenye daladala tu za mzee. Cheo kinatazamwa. Huyu nani? Mimi nataka yule, nitakuwa yule diwani yule, nataka kuwa diwani sasa hivi. Mtaniheshimu nyie. Udiwani sio wako wewe, udiwani wa mkeo mjomba. Tatu, wali jamaliha. Wengine wanaoa kwa kumwangalia maumbile, muonekano tu. Mimi nasema mimi shekhe, mwanamke awe atakavyokuwa, kama ana mwanya sioi. Yeye shida yake mwanya. Na mimi nataka mwanamke mwenye utege kidogo. Mimi nataka mwanamke mweupe kama Maisha. Mwingine mimi nataka mwanamke mrefu. Si ndio hivyo eh? Yaani ule uzuri ambao anaona yule nikiwa naye yule na enjoy. Mwingine anataka toleo la mwisho, nataka mwanamke kama hivi. Mwingine shekhe awe atakavyokuwa, anataka tipwa tipwa, mwanamke mnene. Hata nitaabisha. Nataka namba moja, mimi nataka yule namba moja. Haya ndiyo mambo matatu. La nne Mtume akasema walidiniha. Na wengine wanaoa kwa kuzingatia nini? Dini. Sasa hapa kwenye dini ni somo pana na muda hautoshi. Wengine wanafikiri dini ni kumwangalia mwanamke anaswali sana. Anakwenda kumchukua mwanamke anaswali sana, akifika nyumbani anaambia wewe hujui kusoma, itabidi nikuongoze mimi. Matokeo yake mnaswalishwa na wake zenu.